Moja, kuwajengea moyo wa uzalendo walimu, wanafunzi na jamii kwa ujumla ili kutambua kuwa dhana ya maendeleo ni jukumu la kila mwananchi. Mbili, kushiriki shughuli za kijamii katika taasisi za umma na jamii kwa ujumla, kwa mfano kufanya usafi, kutoa misaada ya kiubinadamu na mengine yanayoendana na hayo. Tatu, kushiriki shughuli za maendeleo, mfano ujenzi wa miundombinu katika taasisi za umma pale tunaposhirikishwa kuzitafutia ufumbuzi. Nne, kuandaa makongamano ya kitaaluma ili kujadili masuala mbalimbali yanayohusu taaluma yetu na kuandaa viongozi wa kizazi kijacho. Tano, kushiriki kufanya tafiti na kukusanya taarifa mbalimbali na kutoa majibu. Sita, kushiriki na majukwaa mengine kutoka halmashauri zingine kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za ujenzi wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia shughuli au majukumu tuliyobainisha hapo juu, jukwaa hili limeshiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama zifuatazo. Moja, kuchangia ununuzi wa kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Silivini kata ya Lutelele. Mbili, kuchangia ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Tambukareli kata ya Butimba. Na leo tunapenda kudhihirishia kuwa kwa vitendo juu ya malengo tuliyojiwekea sisi kama Jukwaa la Walimu Wazalendo, kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuendelea kuboresha miundombinu ya elimu, hususan kupunguza changamoto ya madarasa kwa wilaya ya Nyamagana, tunakabidhi mifuko 240 yenye thamani ya milioni 4,272,000. Kwa heshima na taadhima, tunaomba uipokee mifuko hii na pia tunakuomba umfikishie salamu zetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kuwa sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo kwa pamoja tutaendelea kuunga mkono jitihada zake katika ujenzi wa taifa na kuyasemea yale yote mazuri anayoyafanya.
Asante sana uongozi wa walimu wazalendo halmashauri ya jiji la Mwanza. Ndugu zanguni, mimi mkuu wa wilaya Nyamagana leo tukiwa tumeambatana na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Nyamagana, ninayo heshima kubwa sana ya kuweza kupokea mifuko hii 240 ambayo imetokana na michango ya walimu wazalendo. Wametoa katika mifuko yao, walipokuwa wanapokea mshahara waligawa hapo kidogo, wakasema wamuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jitihada zake za kuboresha sekta ya elimu, na wao wametoa hii mifuko ili iweze kujenga sekondari katika eneo hili la Bulale iliyoko kata ya Buhongwa, shule ya sekondari. Hilo ni jambo kubwa sana kwetu, ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kupata Watanzania wenzetu ambao ni wazalendo wa kweli. Napenda kukiri kupokea mifuko hii na napenda kusema mifuko hii wacha iwe ni chachu kwa jamii ya wilaya ya Nyamagana, na yeyote atakayeliona tukio hili basi iwe ni chachu ya kuleta maendeleo, iwe ni chachu ya kuendelea kuboresha miundombinu, iwe ni chachu ya kuhakikisha watoto wetu wa Tanzania wanaenda wanapata elimu ya sekondari. Isitokee mtoto anabakia nyumbani, amefaulu anabakia nyumbani kisa hamna darasa la kwenda kusoma. Sisi jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana, tumeamua kwa kuthubutu na tumedhamiria kuendelea na mapambano kunyanyua miundombinu katika sekta ya elimu, sekta ya afya, utawala na kadhalika. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya mambo tunayoanza, lakini jambo hili leo ni la maalum kwa sababu hiki kinachofanyika kijatoka halmashauri ya jiji la Mwanza, kimetoka kwenye mfuko wa mtumishi wa umma ambaye ni mwalimu. Amejinyima, ameleta fedha hii na sasa tunashuhudia. Kwa kweli ni shukrani kubwa, ni heshima kubwa sana mliotupa nyinyi walimu leo kufanya jambo hili. Naamini hata wengine huko watakakosikia wana kitu watajifunza kupitia hili. Na niseme mifuko hii 240 Mhandisi yuko, Injinia Bujiko yuko hapa, atatuambia namna ambavyo itaenda kunyanyua maboma, na tutaenda kushuhudia misingi miwili ambayo toka asubuhi wananchi wameichimba toka jana na leo inanyanyuliwa. Lakini tukishuhudia wananchi wenyewe wameanza na maboma hayo matano wakishirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Buhongwa. Tukipata viongozi kama hawa ambao wanashirikiana na wananchi, tutaenda mbali. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la kuwapongeza wananchi wa kata ya Buhongwa. Na sote ni mashahidi, kata ya Buhongwa ni kata ambayo Mungu anatubariki, tunaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo hata miundombinu inaweza isienee. Ndugu zanguni, kabla sijamkabidhi mkurugenzi, lazima niwe mwazi. Viongozi wetu wa chama, sisi tunashukuru sana. Kwa kweli nyinyi ndio wenye ilani, lakini kwenye kila tukio linalogusa maendeleo ya wananchi, katibu bosi wangu, kwa kweli hujarudi nyuma, na leo umekuja na sekretarieti yako, katibu wa wazazi, katibu wa UWT. Hii inatuonyesha na kututia moyo. Lakini hapa tumepokea na mwenyekiti wa CCM kata hii ya Buhongwa akiwa na yeye na timu nzima na viongozi mbalimbali. Hilo sio jambo dogo. Nategemea katika simenti hii sitaikuta imegeuka kuwa jiwe, kwa sababu nitakuja hapa bila kutoa taarifa. Nitakuwa nakuja na ukaguzi shitukizi, sijui tunaita, nitakuwa nakuja. Kwa hiyo nategemea simenti hii haitatuama. Simenti hii itaendelea kuwa ni chachu ya kuchochea ujenzi na ujenzi ukamilike. Tunataka inapofika Januari 21 wanafunzi form 1 wanakuja hapa. Ili shule ya Buhongwa sekondari ipumue, Bulale ianze na maeneo mengine kama tulivyojipangia kutokana na mipango iliyopo ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza.
Kwa sababu pia nyie ni sehemu ya sekta hii ya elimu na mmeona uhitaji. Tunapokuwa tunafanya vizuri katika shule zetu za msingi, watoto wengi sana wanakosa nafasi za kwenda kusoma katika elimu ya sekondari, na hivyo mkaona kwamba kuna haja kubwa ya kuweza kuchangia maendeleo haya. Kwa hiyo ninaomba tu kwamba wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika hili kitendo cha kuweza kuchangia, Mungu awabariki na asiwapungukie kitu chochote katika kazi zenu, na naamini kabisa mmefanya kazi, tunaweza kusema ni kazi ya Mungu, kwa sababu mmeona kwamba ni katika kutatua tatizo la vijana wetu.
Niseme kwamba walimu wazalendo natamani kuwaamkia, naomba tu niwaamkie shikamoni. Yaani kwa hiki ambacho umekifanya, mimi diwani mtendaji wa kata ya Buhongwa, wa wenye viti wa mitaa ambao wako hapa wamejaa vizuri kabisa, hatuna la kusema. Hatuna, nikisema hatuna la kusema namaanisha hatuna la kusema. Zaidi ya shilingi milioni 4. Mkuu wa wilaya ulikuwa na uwezo wa kushauri ipelekwe sehemu nyingine, kwa nini ije Bulale Buhongwa? Kwa hiyo tunatambua mchango wako, tunatambua mchango wa viongozi wetu wa chama, tunatambua mchango mkubwa wa walimu hawa. Na kitu kimoja ambacho kimenifurahisha, nilikuwa nafikiria wakati nimelala kwamba ningeomba hata majina ya hawa ambao wametufanya tukusanyike leo, lakini bahati nzuri katibu amekukabidhi majina. Mimi niseme kwamba kwa ruhusa yako kama utakubali, na mimi nitapewa hayo majina, lakini kazi yangu ni kuyaombea tu hayo majina. Nitayaombea, lakini pia mkuu wangu wa wilaya nikuombe sana uyakumbuke haya majina. Uyakumbuke sana kwa sababu wewe ndo rais wa wilaya yetu ya Nyamagana, lakini wewe ndo mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Una uwezo wa kuwasemea vizuri hawa walimu. Nimuombe mkurugenzi wa jiji la Mwanza pamoja na afisa elimu sekondari na msingi, myatazame vizuri haya majina. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo kubwa kama hili.
Jina langu naitwa Leticia William Sita, makamu mwenyekiti Jukwaa la Walimu. Walimu tumesukumwa haswa na kitendo cha kwamba mwalimu ni kioo cha jamii, walimu ni wito. Kwa hiyo tumeamua kutumia sifa tulizokuwa nazo kuhakikisha kwamba jamii inapata mahitaji kwa kuziunga juhudi za Mtukufu Rais. Vile vile tumeonyesha uzalendo. Mwanzoni walimu tulikuwa tunadharaulika kwamba hatuwezi tukafanya mambo mazuri. Kwa hiyo sasa hivi walimu tumeamua kinagaubaga kuhakikisha kwamba tunafanya juhudi za kulijenga taifa letu.
Naitwa Fred Gagala, katibu wa wazazi tawi la Bulale. Kwanza shule ya Buhongwa imeshabanana sana, wanafunzi ni wengi. Mpaka watoto wanafaulu shule, wanapelekwa shule za mbali, mjini huko wapi, inakuwa ni changamoto kubwa mpaka ikatuma wazazi tuanzishe mradi wa kujenga sekondari hapa Bulale ili kupunguza changamoto ya watoto kupata mambo mengi barabarani, kama hasa mabinti.
Donald Chakachaka Jovin, nimekaimu nafasi ya mwenyekiti wa jukwaa la walimu wazalendo halmashauri ya Nyamagana. Tumeamua kuungana na jamii ili kuwasaidia watoto hususan wanaotokea katika jamii za maeneo haya katika kata ya Buhongwa. Wamekuwa wakienda kusoma maeneo ya mbali, kitendo ambacho kimewafanya wasiweze kufikia malengo yao ya form 4. Kwa hiyo kitendo hicho tumeona tuanzie na kata hii ambako watoto wengi wanatokea katika maeneo haya. Kwa hiyo walimu walikaa wakaguswa, wakaamua watoe sadaka yao kwa jamii na kwa watoto wanaowafundisha na wanaoguswa na matatizo kama haya. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, lakini miongoni mwa lengo hilo walimu wamekuwa wakifanya mambo mengi, lakini lengo ni katika kushirikiana na serikali kutatua matatizo madogo madogo na makubwa ambayo walimu wanaweza kuyafanya.
Kwa majina naitwa Deborah Madison Kazili. Napenda kuzungumzia shule ya sekondari. Sekondari kwa kweli wametufanyia vizuri, wametusaidia pia. Shule iko karibu, ni tofauti na zile zingine zilizoko mbali kwa sisi ambao tuko karibu. Na pia tunapenda kuwashukuru walimu ambao wametuchangia mchango wao, na pia tunapenda kumshukuru rais wetu.
Jambo alilolifanya leo ni jambo kubwa sana, na toka nianze kazi sijawahi kuona kazi kubwa inayofanywa na walimu kama hii walioifanya leo. Nimezunguka mikoa na wilaya, lakini katika hili walilolifanya hawa walimu wazalendo, mwanzo ilikuwa ni jina tu, walimu wazalendo, walimu wazalendo, ni maneno tu, lakini sasa wanafanya kwa vitendo. Huu uzalendo huu, na ndio maana tunaomba waendelee kuwarithisha watoto wetu ambao ni wanafunzi, ili mwisho wa siku watakapomaliza nao shule wawe na moyo wa uzalendo kutumikia taifa lao.